Jina naitwa Ahmad Abdalla, ni mwanafamilia ya Shaolin Temple Tanzania.
Ni kitu gani ambacho unaweza kujivunia katika familia ya Shaolin Temple Tanzania?
Cha kwanza kabisa najivunia kukupata master bora kama wewe. Maendeleo si mabaya kutoka pale mliponiona mwanzo na hadi sasa nilipo. Maana Master Mfaume kanipokea vizuri na mpaka sasa hivi ninavyosema nipo vizuri vizuri kidogo.
Ni miezi mingapi sasa toka uwe mwanafamilia?
Ni miezi kama miwili iliyopita.
Ndani ya miezi miwili kuna siku ulimisi darasani ama ulienda ulichelewa ama imewahi kutokea vitu kama hivyo?
Ndio.
Na vimekuathiri kiasi gani?
Vimeniathiri tu, sikupata haki yangu ya msingi.
Inapotokea changamoto kama hizo na siku ukabahatika sasa kufika darasani, unachukua hatua gani kufidia muda ambao umeupoteza?
Naongeza juhudi zaidi ili master aniongezee kitu kingine.
Unawaambia nini wale ambao mpaka sasa hivi bado wanatamani kujiunga na familia ya Shaolin Temple Tanzania, lakini bado wapo mguu nje mguu ndani, wana wasiwasi, labda wana hofu wataumia ama watashindwa? Una lipi la kuambia?
Kwangu mimi na kitu kimoja tu cha kuambia, waje wajiunge tu, ni mchezo mzuri, sio wa kuumia wala kuliko, yani ni watu wanavyofikiria sivyo kabisa, kwa sababu Master Mfaume ni bora kwa kila mmoja.
Unadhani changamoto ni nini mpaka vijana wengi huwa wakija wanashindwa, akaja siku mbili kaacha, mwingine anakuja anafikiria na ghairi?
Yani ni kutojiandaa tu,
Kwa nini umechagua Kungfu?
kwa sababu kwanza nilikuwa sijui kama Kungfu ipo hapa Tanzania. Lakini nilivyofuatilia fuatilia kwenye mitandao nikamwona kiongozi mzuri, master mzuri ambaye ananifaa na ambaye nikimlilia shida zangu anaweza akanitimizia malengo yangu. Ni Master Mfaume pekee.
Okay, neno moja la kuambia watazamaji.
Mimi nawahusia kitu kimoja tu, mje mjiunge na familia ya Shaolin Temple Tanzania. Utafundishwa vizuri hata kama hujui kitu, lakini utajua. Kama mimi nilivyoanza nilikuwa sijui kitu na mpaka sasa hivi unavyoniona hapa kidogo angalau hata mtu anayejua akiniona anajua mimi nacheza Kungfu. Na washauri mje kwa kiongozi bora, master mzuri, Master Mfaume, mtatimiza malengo yenu. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Master Mfaume ili kupata mfululizo wa mafunzo yangu From Zero to Hero. Pia Instagram Shaolin Temple TZ. Kungfu kwa afya, ulinzi na burudani.